Hivi siku hizi Marioo siku hizi amekuwaje?
Mm. Kivipi?
Mbona amekuwa ni mtu anachapisha machapisho fulani yani ya kutamba, ya kuambia wasanii wenzake hapa hamna mtu atakayeweza kufanya kama atakavyofanya, kuna ngoma inakuja.
Kwani unahisi hao wasanii ambao wanaambiwa wana mind? Hawa mind. Mimi sioni kama kuna shida.
Kwani Marioo management yake sasa hivi ni nani?
Ngoja.
Manager wa Marioo nani?
Kwani Aba ame nini? Aba hayupo. Aba process.
Bado uko chini ya Aba, si ana Bad Nation yule sasa hivi. Hayuko Aba Music. Aba ana Aba Music, Marioo ana Bad Nation.
Marioo ana
Kwa maana ana manager yule.
mwenyewe tu hela zinaingia kwake zote, sio shida zake, na ana hela nyingi sana.
Ndio maana ana uwezo wa kuongea tu chochote. Hakuna mtu anamwambia.
Mimi sioni kama kuna ubaya Marioo kusema hivyo, na sio Marioo tu, msanii yoyote kusema hivyo, kwa sababu nisipojisifia mimi atanisifia nani sasa? Watu wana roho mbaya, watu hawataki kusifia. Lazima mimi niende kwenye Insta niseme hakuna mtangazaji mzuri zaidi yangu, hakuna mtu anafanya interview nzuri zaidi yangu. Yaani hivyo ndo maisha yanatakiwa kwenda. Wewe ukikasirika kasirika, ukimind utajua mwenyewe. Marioo alivyoongea hivyo mimi sioni kama kuna shida.
Sasa unatakiwa mtu ujisifu wewe ama watu wakusifu?
Sasa watu hawanisifii, mimi nifanye nini?
Kwa sababu unaweza ukafanya kitu cha ovu afu ukasema mfanye kizuri afu watu wanakucheka.
Mimi watu hawanisifii, nifanye nini shehe? Lazima nijisifie.
Wewe fanya kazi watu wataona. Yaani wewe kwa mfano si mtangazaji, kazi yako.
Sasa mimi ngoja ngoja. Sasa Marioo ngoja ngoja ngoja.
Sikiliza kwanza.
Marioo subiri.
Sikiliza.
Marioo yeye ameweka attention watu.
Kwamba
Si anakuja na iko kitu ambacho kwani amesemaje? Hebu soma kwanza alichokisema.
yaani alichokisema mimi nimejaribu kusoma nikasema, mbona kama hii anasema hivi. Amesema lakini baada ya kila kitu kutokea nimeahirisha, nimepeleka siku za mbeleni majaliwa, ila trust me, hii ndio ilikuwa naenda kuwaambia wasanii wenu kwamba na waheshimu tu, ila musical kwa taimu hii hakuna anayeniweza kusogelea huu moto, na katika wale kenge mimi sipo.
Marioo anaimba, Marioo anaandika, Marioo ana melody, Marioo ana dance 10 over 10.
Ana dance. Afu wewe na Marioo mimi sikuelewaga. Yaani stories za Marioo wewe hujai kwenda against yani mwanangu.
Kwa sababu gani? Mimi yani sionagi kibaya ambacho sio line yangu Marioo.
Line yako eh?
Marioo sio line yangu kabisa, ila tu
Wanasema hivi, kuna kauli inasema kizuri chafanyaje?
kizuri
Chajitembeza ama chajiuza, kibaya hebu kizuri chajitembeza, kibaya chajiuza au kibaya chajitembeza, kizuri chajiuza?
kizuri cha jiuze. Kibaya cha jitembeza, kibaya cha kizuri cha jiuza, kibaya cha jikopesha.
Oya.
Kizuri cha jikopesha.
Wewe si Mswahili, tupe hiyo inakaaje hiyo?
Kizuri cha tulia, kibaya cha jitembeza. Mimi si
Ni kizuri chajiuza au kibaya chajitembeza? Ni kipi hapo? Wewe tukaua chochote kile.
Aya.
Anyways, mimi sioni kama ni sawa. Kama una kazi nzuri, iachie mashabiki wenyewe, wanaweza wakasema chochote Marioo. Mimi sidhani kama kuna haja ya Marioo kuwa anasema sema vitu, oh, katika wale kenge na mimi sipo nani. Yaani ni kama anatuma vijembe. Yaani vile ni vijembe anatoa kwamba kuna watu fulani waliwekwa kwenye grupu fulani, kwa anajitoa kwa namna hiyo kwamba nyie hawa watu mliowasema mimi huko sifanyi, sipo.
Okay, sawa, lakini mwisho siku kama kitu ambacho unakifanya kina faida, wewe endelea kufanya. Kama kitu ambacho kinakufanya unafanya kinakupa furaha, endelea kufanya.
Lakini pia mimi na Marioo angekazia kwenye kutafuta namna ya sisi kuwa nominated kwenye Grammys, kwa sababu tunaonekana kama Watanzania hatuna sound yetu. Hatuna sound. Wewe Marioo unajua ngoma zake zilizofanya vizuri mwaka huu, hata mwaka jana.
Ndio. Ndio.
Marioo ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya vizuri. Lakini mbona hizo ngoma haziko submitted kule Grammys na hatupo?
Grammys nafikiri wana vigezo vyao tena vikubwa sana na si vidogo, si ndio?
Ndio vipo, lakini yes.
Yes.
Kwani Marioo anafanya Bongo Flava? Ndio, of course anafanya mapiano. Unajua kitu kingine pia ambacho watu hawajaelewa, sisi tunashindwa kufika kule kwa sababu sound yetu haijatambulika kule, kwa maana kwamba ile Bongo Flava haijaenda. Unajua sisi tunafanya miziki ya watu. Kwa mfano Afrobeat ni Nigeria, amapiano ni South Africa. Watu walikuwa wanazungumzia ngoma ya Komasava ya Diamond, si amapiano ile? Sasa ule mziki si wa Tanzania, ule mziki wa South.
Ndio maana hajaingia kwenye nani Grammy au?
Sasa hapo Grammys, kwa sababu kwa mujibu wa utafiti wangu niliofanya kwa haraka haraka, Grammys wanapenda sana kutambua asili ya hicho kitu kwa kimetoka kwenye hiyo nchi. Wewe unaona Waganda, wewe umeona msanii hapa Uganda ameimba mapiano hapa katikati. Wana ngoma zao tu, saundi zao tu.
Yeah, okay.
Yaani ambazo wao wanazo. Hata Wakenya wana saundi zao tu. Sisi sasa tunafanya kila aina ya muziki ambao unakuja hapa Bongo, lakini tunafanya vizuri kwenye game ya muziki Afrika. Lakini hatufanyi vizuri kwa Grammys.
Nafikiri mwakani Mungu akipenda Grammys tunaingia.
Inshallah, mimi I'm very sure hata Marioo sasa hivi ambavyo anasema hivyo, anatakiwa aseme kwamba Grammys hawa watanikoma.
Yani hapo kwa unataka Marioo tena aende Insta story andikeje?
Subiri niwaoneshe natoa ngoma ambazo aandike hivi, nasema hivi, kama kuna watu walishindwa kufika Grammys kwa kazi nitakazozitoa mwaka huu, mwakani tukutane nazo Grammys.
Na sio kuandika hivyo alivyoandika.
Vile alivyoandika sio too local.